Naomba nijibu swali la Mheshimiwa Mtolea mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali ya awamu ya nne ilianza mchakato wa katiba mpya na kufanya hatua kupitia hatua zote za kuunda tume, kupita kukusanya maoni, na sisi kama wabunge tulikuwa miongoni mwa wajumbe ambao tulishiriki katika kuweka misingi ya katiba hiyo. Swala la katiba mpya linahitaji gharama kubwa ya fedha na zinatokana na mapato yanayokusanywa ndani ya nchi, lakini kila mwaka wa fedha una vipaumbele vyake, na sisi tumejikita katika kutoa huduma za jamii kwa wananchi. Tumekuwa tukishuhudia Watanzania wanahitaji maji kwenye vijiji, kumekuwa na mahitaji ya huduma za afya, tunahitaji kuimarisha elimu, miundombinu ili kuwawezesha Watanzania kuendelea na maisha yao. Katiba ni mwongozo unaweza kuwafanya, mwongozo ambao unaelekeza mambo kadhaa. Sasa hivi tunayo katiba ambayo pia ina miongozo ile ile, ingawa tumekusudia kuibadilisha. Kwa kuwa tunayo katiba inaendelea na miongozo ipo, na haya ni mapendekezo ya kufanya marekebisho ya maeneo kadhaa, lakini mchakato wake kwa sababu unahitaji gharama kubwa, na kipaumbele cha serikali ni kutoa huduma ya jamii kwa Watanzania. Kwanza tumeanza kuimarisha makusanyo ya ndani ili tuweze kumudu kutoa huduma za wananchi kwa Watanzania. Pale ambako tutafikia hatua mzuri ya mapato, huku tukiendelea kutoa huduma hiyo na matatizo haya yakipungua kwa kiasi kikubwa, tutakuja kuendesha mchakato huo pale ambako inaonekana tunaweza tukaufanyia kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, niendelee kuhakikishia kwamba serikali inatambua hayo yote, lakini pia tumeona muhimu zaidi tuanze na huduma za jamii ili Watanzania waendelee kufanya kazi zao za kuboresha uchumi wao ili wapate nafasi ya utulivu, waje waangalie jambo jingine. Kwa sasa tutatumia katiba iliyopo. Asante sana.